Asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Hakika Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu ametupa neema na rehema, lakini pia ametupa kibali kwa siku hii ya leo kuweza kuiona siku ya Jumapili iliyojaa baraka tele za Mungu, iliyojaa ushindi. Popote pale ulipo, ninaamini ya kwamba umeamka salama kabisa, na ninaamini ya kwamba Mungu anaendelea kukutetea, anaendelea kukubariki na anaendelea kukuinua katika viwango vingine. Jumapili ya leo, siku nzuri kabisa, siku ambayo Mungu ameichagua, siku ambayo Mungu ameipa kibali, siku ambayo pia Mungu ameibariki sana sisi kuwemo hapa. Mimi naitwa Grace Mbise, kipindi ni Amka Tumsifu Mungu, na siku ya leo tutakuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sijazoea kuwa na wachungaji hapa, ila leo tuna mchungaji lakini mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye Mungu amempa kibali siku hii ya leo kuweza kufika katika studio zetu za Star TV. Grace Mbise, nipo na Daines. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, Grace.
Naamini ya kwamba wewe ni mzima kabisa. Mimi nimekutambulisha tu Daines, mtazamaji angependa kufahamu zaidi.
Amen. Haleluya, ndugu mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Mrs. DAINES RUSHITA, ni mchungaji kama Grace alivyosema, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini leo hapa nimekuja kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mtunzi wa nyimbo za Injili. Grace, Bwana amenipa neema, namshukuru sana.
Mungu akubariki sana. Umependelewa sana.
Asante, namshukuru Mungu.
Haya, Daines kwa siku ya leo anasimama kama mwimbaji wa nyimbo za Injili na tutamsikia na tutasikia nyimbo zake ambazo ameweza kuzitoa hivi karibuni au tangu anaanza kazi yake ya uimbaji wa nyimbo za Injili, na wimbo ambao umeusikia ambao mimi umenibariki hata kabla hatujaanza kipindi hiki na kufahamu historia yake na hatua ambazo amepiga katika uimbaji wa nyimbo za Injili. Haleluya, amen.
Amen.
Haleluya, amen ni moja ya nyimbo ambazo amezitoa katika albamu yake, lakini kuna nyimbo nyingine ambazo tukiwa sasa tunaelekea katika mwezi ule wa wanawake, pia utaweza kusikia nyimbo za wanawake.
Amen.
Wanawake wamefanya nini? Wanawake wamefanyeje? Tutasikia hapa, lakini kwanza tusimulie kuhusiana na wimbo wa Haleluya Amen.
Asante Grace. Wimbo wa Haleluya Amen ni wimbo ambao kila mwenye pumzi anatakiwa kumsifu Bwana kwa sababu matendo ya Mungu ni makuu sana maishani mwetu. Haleluya. Na Mungu anatafuta watu ambao watamsifu Mungu katika roho na kweli, ambao amenipata mimi na wewe Grace na yeyote anayetusikiliza, Mungu anakutafuta. Karibu tumsifu Mungu pamoja nasi hapa.
Kwa nini ulitunga huu wimbo wa Haleluya Amen?
Ni Roho anakuwa amekujalia kutunga wimbo. Si kwa akili yangu, si kutafuta, lakini Mungu amenipa neema. Huwa naweza nikaa niko kwenye shughuli tu, niko nimelala naota wimbo, kwa niliota nasikia tu haleluya amen, nafsi yangu mtukuze Bwana, haleluya amen.
Wengine huwa wakitunga nyimbo ni kutokana labda na visa mbalimbali ambavyo wamepitia kwenye maisha yao, lakini wewe unasema ni Roho Mtakatifu tu alikutuma kutunga wimbo huu, inakuwaje?
Kwa neema, yani naweza kwa siku nikasikia hata nyimbo tatu zinakuja mfululizo bila hata kuzitafuta. Kwa ni neema Mungu amenipa, namshukuru sana.
Wewe umeanza kuimba mwaka gani?
Nimeanza kuimba 2018, lakini nilipata hiyo neema ya kuwa mtunzi wa nyimbo za Injili nikiwa nasoma habari ya Bible study. Kwa hiyo Mungu akanipa neema, akanipa kama bonus. Sikujua kama naweza nikatunga nyimbo, kwa hiyo nilipewa 2017. 2018 nikaanza kuimba, nikatoa albamu yangu ya kwanza inayoitwa Mungu Mkuu Asiyeshindwa na Lolote. Yes.
Wimbo wa Haleluya Amen ndo kama umevuma sana, lakini albamu imeipa jina la Mungu ni mkuu. Kwa nini?
Albamu ya kwanza iliitwa Mungu Mkuu, lakini Album ya pili inaitwa Hallelujah Amen kama ulivyosema.
Aha, kwamba mpaka sasa hivi una album mbili ambazo umezitolea kwa video na tayari ziko sokoni.
Yes. Ndio. Ndio, ziko sokoni, ziko kwenye platform zote. Yes.
Hebu kwanza tukaupate wimbo wa Haleluya Ame, alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kuendelea kujadiliana kuhusiana na swala hili.
Asante sana Grace.
Haya, huyo ni DAINES Rushita, Ame Haleluya, ndo wimbo ambao umeweza kusikia hivi sasa.
Na ninaamini ya kwamba wimbo huu umekubariki sana mtazamaji. Mimi mwenyewe nimebarikiwa, nimejikuta natamani tu kurukaruka, na Roho wa Mungu akiingia ndani yako na ukibarikiwa, we mwenyewe automatic unajikuta unatamani kurukaruka. Mimi nimebarikiwa na wimbo huu, naamini pengine na wewe mtazamaji umekubariki. Moja ya nyimbo ambazo umezitunga na umesema ya kwamba ulikujia tu ukaamua kuimba wimbo huu wa Ame Haleluya. Hebu tufahamu sasa katika uimbaji wako mpaka sasa hivi umesema una album mbili, lakini pengine zimebeba nyimbo ngapi?
Albamu ya kwanza ilibeba nyimbo 10, albamu ya pili imebeba nyimbo 10 pia.
20.
Ndio.
Katika nyimbo zako zote 20 ambazo umezitunga, kuna wimbo huwa ukiusikia tu unasema wimbo Mungu alinipa ufundi wa hali ya juu.
Haleluya. Amen. Upo. Yes.
Tuliotoka kuusikia hivi sasa.
Unatoka kusikia hivi sasa? Yeah.
Labda umesema ulipata ufunuo ama maono ukiwa katika chuo cha Biblia unasomea swala la uchungaji. Je, baada ya kuingia katika uimbaji sasa unagawanyaje mgao wako? Unatakiwa mama mtumishi ufanye kazi ya uchungaji, lakini wakati huo huo kuna wakati unatakiwa ufanye nafasi ya uimbaji.
Ni kweli kabisa Grace, lakini tunayaweza mambo yote kwa sababu Mungu ndiye anatutia nguvu ya kuweza. Kuna muda wa kufundisha kama mchungaji na kulea, lakini kuna muda wa kuimba, na kama unavyojua ibada bila sifa haijakamilika. Kwa hiyo Mungu anapokupa vyote hivyo ni kwamba amekupa ni jambo moja ambalo linatendeka kwa wakati mmoja. Mungu anakaa katika sifa, tunaanza katika sifa, tunamaliza katika kumwabudu na kuomba. Haleluya.
Dada Dainess, samahani, umeolewa?
Nimeolewa
Wakati unaanza uimbaji na uchungaji ulikuwa tayari umeshaolewa?
tayari, nilikuwa niko kwenye ndoa.
Ulimuaga mume wako unaenda chuo cha Biblia kwa ajili ya uchungaji.
Yaani
Ulivyorudi na kitu kingine kwamba nilienda kule lakini sasa hivi mume wangu nitafanya hiki.
kwa neema namshukuru Mungu, wote ni watumishi. Mume wangu pia tumeenda wote pamoja na tunaendelea pamoja kumtumikia Mungu.
Kwa hiyo wakati unapata ufunuo huko chuoni na yeye yumo, support yake ikoje?
Na yeye yupo. Sapoti yake kwangu ni nzuri sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa mume ambaye ananisapoti, ananiombea, ananitia moyo, ananikosoa. Unajua kwenye maisha ukikosa mtu wa kukukosoa haufiki mbali Grace. Kwa namshukuru Mungu kwa neema hiyo.
Na yeye labda kwenye masuala ya uimbaji yumo, yumo yeye amepewa karama moja hiyo ya uchungaji.
Kwa masuala ya uimbaji yeye ndo alianza toka akiwa kijana mdogo. Na kuna wimbo Grace nimemshirikisha, kuna wimbo unaitwa Tamalaki. Tumeimba wote. Yes. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana sana.
Labda jamii ya kanisani pale waimbaji wengine hauoni kwamba baba mama mchungaji umechukua nafasi yao, labda wao wanaona hivyo kwamba ikifika wakati wa kupanga zamu za uimbaji.
Hapana. Tunapenda sana uimbaji. Kanisa zima. Yaani tunapenda mno. Na ndio maana unaona kwenye wimbo wa Haleluya Mee nimeimba na watoto kwa ajili ya kuwajengea ile roho ya kumsifu Mungu.
Tumekuwa tunazungumzia tu kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili mchungaji, lakini kwanza hatujafahamu wewe ni mchungaji katika kanisa gani?
Mimi ni mchungaji katika kanisa la TAG, ni mchungaji msaidizi. Sijawa na branch yangu mwenyewe. Yes.
Aha, TG kwa wapi sasa hii?
TAG Geita.
Hebu tueleze vizuri kwamba mimi kwa mfano naweza nikamwambia mimi nasali kanisa linaitwa hivi hivi, liko sehemu fulani, liko Mwanza, eneo fulani.
ICC Geita. Ndio.
Aha, kanisa la TG ICC Geita. Mimi kama majina mawili ndo maana kidogo ikanichanganya.
Ndio, ndio. Ndio.
Pale kanisani kwako sasa, katika ile zamu za uimbaji, tunajua makanisa mengi ya Kipentekoste ama makanisa mengi wanavyopanga, utasikia wiki hii labda Jumatano watahudumu watu hawa, Ijumaa watu hawa, wengine wanasali Alhamisi, Alhamisi watahudumu hawa, Jumapili watahudumu hawa. Hakuna mahali kuna tokea labda kaupendeleo wakati wa kupanga zamu za uimbaji. Nakuta mama mchungaji unajirudia rudia kwa sababu wapangaji wenyewe wao ndio wanawasimamia, wanaogopa.
Hapana, hatuna.
Ehe.
Tunamtumikia Mungu wote katika hali ya amani, kwa sababu Mungu wetu ni wa amani. Grace.
Umekuwa mwimbaji binafsi.
Ndiyo.
Tupe historia yako, labda kwenye kwaya uliwahi kuimba?
Kwenye kwaya niliwahi kuimba nikiwa napelekwa na mama, mtoto mdogo sana, hata shule sijaanza. Nakumbuka mama akienda kwenye kwaya na mimi naenda. Lakini kuna wimbo ambao kwaya master akanipa kusoro. Nakumbuka ulikuwa ni wimbo wa Pasaka. Yes.
Ukiwa mdogo.
Mdogo, hata shule sijaanza.
Kwa nini sasa, au yani mwanzoni ulikuwa unaimba kwaya, kwa nini sasa hivi huvutiwi kwenye kujumuika na wenzako katika kwaya?
Ni kulingana na majukumu. Grace, kwaya inakufanya uwe lazima ufike kwa muda ambao wote mmekubaliana. Lakini kwa mwimbaji binafsi una uhuru wa kufanya mazoezi kwa muda wako mwenyewe. Hiyo ndio inanifanya niimbe kama mwimbaji binafsi kuliko kwaya.
Haya. Tunataka tukamwone Mr. kwenye wimbo wa Tamalaki wakiwa wameimba na Mrs.
Hallelujah.
Alafu tutarejea mtazamaji kukupa kingine kizuri kwa siku ya leo.
Amen. Amen.
Ukitamalaki Bwana, wagonjwa wanapona. Ukitamalaki Bwana, mapepo yaondoka. Ukitamalaki Yehova, nguvu zako zatawala. Utamalaki Paulo Sila, gereza likafunguka. Ulitamalaki kwa Danieli Baba, katika tundu la simba. Na kuita Bwana, tamalaki leo, nionyeshe mambo makuu nisiyoyaweza, nisiyoyajua Bwana, tamalaki. Yahweh, Tanzania nchi yangu, Baba tamalaki,
Baba tamalaki,
tamalaki Baba,
tamalaki Yesu.
tamalaki Yesu.
Bwana ni mwema.
Haya, Yesu ametamalaki hapa.
Amen.
Mungu ametamalaki.
Amen.
Kuna vitu vizuri sana.
Amen.
Mungu ana vyombo vyake Bwana, na Mungu ana vitu vizuri sana katika kumtumikia, na huwa anaangalia ni chombo gani nikiweke wapi.
Amen.
Hiki hapa Mungu huwa anaangalia kwamba huyu nikimweka kwenye uimbaji atanibariki zaidi, huyu nikimweka kwenye uchungaji hapa anafiti hii karama yake.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Japo kuna watu ambao wanapewa karama nyingi nyingi, lakini Mungu mwenyewe anaangalia ni wapi nimweke mtu wangu.
Ndio. Ndio.
Unajua Mungu amekupa neema ya uchungaji, lakini mimi ninaona pia kwenye uimbaji tunabarikiwa zaidi.
Ndio.
Sijashuhudia ukiwa madhabahuni, lakini hapo kwenye uimbaji, afu watu wengi unakuta yeye anaimba wimbo, lakini unaposikia sauti yake halisia na sauti ile ya kwenye wimbo ni tofauti.
Hallelujah. Hallelujah.
Nilikuwa najaribu kufuatilia wakati unaimba hapa kwamba sauti ile ya wimbo na ya kwako, yani hakuna utofauti.
Yes.
Yani licha ya kwamba ile imeenda imechezewa, lakini hakuna utofauti.
Namshukuru Mungu.
Mungu ni mwaminifu na Mungu amekupa karama sana.
Hallelujah. Amen. Amen.
Nilikuwa ninatamani nione namna ambavyo umemshirikisha Mr. katika uimbaji, na nitamani sana wimbo wa Tamalaki ni uone ni kwa jinsi gani.
Yes. Ndio. Ndio.
Nikakuta kumbe ndege wanaofanana ndo huruka pamoja.
Hallelujah. Kwa utukufu wa Bwana.
Kwa utukufu wa Bwana nimeona kweli Mungu ni mwaminifu, Mungu ana vyombo vyake, na Waswahili wanavyosema ndege wanaofanana ndo huruka kwa pamoja.
Amen. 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 Ndio.
Nilipokuwa namwangalia Mr. katika huu wimbo, kaona kabisa wala watu ambao tunajua kwamba huyu hapa ni ndo pake.
Ndio.
Yaani anaonekana kabisa na yeye ni mwimbaji.
Ndio.
Japo tutakuja kujadili wakati mwingine kama na yeye ametoa albamu, ametoa nini, tutakuja kujadili wakati mwingine, lakini kwa sasa tuko na wewe.
Ndio. Ndio. Amen.
Wimbo wa Tamalaki uliutunga ukiwa katika mazingira gani?
Wimbo wa Tamalaki niliutunga nikiwa tu katika hali ya utulivu. Ukisoma katika Yeremia 33 Na ule mstari wa kwanza kwamba niteni na kuita Bwana, mwite Bwana na atakuonyesha mambo makuu na mazito tusiyoyajua. Kwa hiyo nilivyosikia tamalaki Bwana, Bwana unapotamalaki nguvu za giza zinakimbia, mapepo yanatoroka. Bwana tamalaki mahali hapa, tamalaki. Kwa hiyo nikajua kwamba katika kazi zetu za kila siku uwepo wa Mungu kutamalaki ni wa kwanza katika maisha yetu. Haleluya.
Ukaamua, ilikuwa ni mwaka gani ulivyotunga wimbo huu?
Huu wimbo nimetunga mwaka mmoja uliopita. Mwaka mmoja uliopita 2022 ilikuwa mwishoni. Ndio.
Na uliutunga wakati huo na kuurekodi wakati huo na kuufanyia kila kitu wakati huo?
Yani huwa ninapopata wimbo natunga, naweka. Naendelea kuimba audio. Kwa video huwa napenda nifanye kwa pamoja. Kwa sababu unajua muda wa video unatakiwa uwe na muda kidogo umejipanga kifedha. Location kama unavyojua. Ndio. Kwa hiyo audio naweza nikapata nikazikusanya pamoja.
Wewe na Mr. wote ni waimbaji. Je, hakuna mtoto ambaye unaona anaelekea elekea?
Yupo. Muda wote utasikia anaimba tu tamalaki Bwana. Yaani unamsikia tu muda wote anaimba tamalaki Yesu. Lakini hivyo kwa tunamshukuru Mungu sana.
Ana umri gani mpaka sasa hivi?
Mtoto ana miaka 6.
Hujatamani labda wakati unaenda studio, wakati unafanya mazoezi umshirikishe ili kuibua kile kipaji chake?
Natamani sana. Muda ukifika nitakuwa naye.
Kwa sababu ukipanda mbegu ikiwa bado kwenye udongo mlaini mlaini inaota kwa haraka kuliko ikiwa umeshaanza kupata ugumu.
Ndio. Sana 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 sana. Kwa wakati wa Bwana nitakuwa naye.
Labda unatarajia lini uanze kumshirikisha ama kusikiliza kile kipaji chake na kujua kweli ni kipaji alichonacho ama kwa sababu hizi nyimbo anazisikia humu ndani?
Sijapanga kabisa kwa sababu ni bado yuko busy na shule, ndio yuko darasa la pili. Ana miaka 6, yuko la pili. Kwa hiyo bado ni mdogo. Ukisema uanze kumpeleka kwenye nyimbo bado unatakiwa kumwacha kidogo at least aweze ubongo wake.
Muda nao unakimbia kweli kweli, mtazamaji. Tunatamani kuendelea kupata vitu vizuri sana kutoka kwa Daines Rushita kwa siku ya leo ambao ndo tupo naye tukishusha moto tukiuwasha moto mahali hapa ili watu waweze kusikia pia.
Amen, amen, amen. Oh, yeah, yeah.
Kuhubiri kuko kwa njia tofauti, mtazamaji. Unaweza ukasimama jukwaani ukasema Yesu anaokoa, lakini unaweza ukasimama ukaimba, watu wakafunguliwa, watu wakaokoka na watu wakaponywa.
Kabisa Grace, kabisa.
Kwa kila mmoja ana namna ambavyo Mungu amemtuma kufanya uimbaji. Mwanzo kabla hatujasikiliza wimbo wa Tamalaki, uliingia kidogo wakati tunasubiria, uliingia kidogo wimbo wa Style Worship.
Ndio. Ndio Grace, ndio.
Mimi ninapenda sana kwenye upande wa worship.
Ndio. Unapenda sana.
Hebu tuende kwenye ule wimbo tupate kusimulia kidogo kabla hatujasonga mbele.
Ndio. Wimbo wa Wastahili ni wimbo ambao ni wa kumwabudu Mungu. Lakini Grace umeanza na maneno haya kwamba kuzimu hawawezi kukuabudu wala wafu hawawezi kukusifu. Bwana, ninaomba upokee sifa hizi, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Ni wimbo ambao unaanza kwa maombi. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa kunipa huo wimbo. Na mimi napenda sana worship Grace. Kuna nyimbo za worship nyingi sijazifanyia video lakini zipo. Yes, napenda sana ku worship.
Watu wengine wanaimba kama biashara katika nyimbo za Injili.
Ndio.
Wao wanaimba kwa ajili ya biashara.
Ndio.
Wewe msukumo wako?
Namshukuru Mungu, naimba kwa ajili ya huduma ya Kristo. Yes, kama unavyojua mwanadamu yoyote tumeambiwa tufanye kazi. Kwa namshukuru Mungu nina kazi zingine ambazo zinaniingizia kipato. Kwa kazi ya Injili ninaifanya Injili ya Kristo, Bwana apokee sifa, lakini pia kuambukiza ile roho ya kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu, kwa sababu unapomsifu Mungu na kumwabudu Mungu, ile imani yako inaongezeka, inaongezeka zaidi.
Mtu anayependa kuworship, mtu anayependa kupraise, yani imani yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ninapenda mtu anaposikiza hizi nyimbo ambazo zimejaa, nyimbo hizi ambazo Bwana amenipa zimejaa shuhuda, zina imani ndani, zina neno la Mungu. Kwa hiyo ukifanikiwa kusikiliza hizi nyimbo 10, yani ni neno tosha ambalo linakujenga kiimani. Na Grace, kama unavyojua, imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa nyimbo ambazo nimeimba zimejaa neno la Mungu. Kwa utakapozisikiliza zitakupa imani zaidi, lakini zitakusogeza mbele za Mungu zaidi, lakini pia zitakufanya uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Biblia inasema watamwaminije wasipohubiriwa, na watahubiriwaje na watahubirije wasipopelekwa? Bado anasema na watapelekwaje watu wasipojitoa?
Hii
Sasa wewe katika kuhubiri sasa unahubirije bila kupata sapoti? Ama kuna sehemu ambayo licha ya kazi unayoifanya kuna sapoti nyingine ambayo unaipata ya kuhakikisha kwamba ujumbe unafika?
kazi ya Injili inahitaji fedha. Ndio maana kuna watu ni waimbaji wakubwa sana, lakini hatuwajui kwa sababu fedha, hawana fedha. Kwa hiyo watahubirije wasipopelekwa? Na mtendakazi shambani mwa Bwana astahili posho yake. Kwa hiyo usiimbe kwa ajili ya kuuza.
Ehe.
Unapoimba, Mungu amekupa kazi, Mungu anakuinulia watu. Cha kwanza, Mungu akikupa huduma anakuinulia watu, watu ambao watakutegemeza, watu ambao watakushika mkono. Ni wewe kuambia Bwana amenipa jambo hili. Lakini usiimbe kwa ajili ya kwenda kuuza YouTube. Mtu unakuta anabania wimbo wake, anautoa kidogo kidogo, anakuambia fuata YouTube ili apate followers. Hiyo ni watu wa kidunia wanafanya. Sisi tunafanya ili mtu apokee kile ambacho Mungu amekupa. Lakini katika kufanya, Mungu wetu si dhalimu. Mungu anakuinulia watu ambao watakushika mkono. Mimi huwa ambacho wanafanya, huwa naambia watu na naenda kurekodi video, chochote ulicho nacho, karibu unibariki kwa utukufu wa Bwana, panda mbegu.
Nibariki nacho.
Lakini si nikauze ule wimbo. Hata sasa hivi ninatoa zile flash, mtu anarudisha ile hela ya flash nilonunulia. Haleluya.
Sio kwamba unauza nyimbo, Akisema nilete flash yangu hii hapa mpya, naomba niwekee.
Hapana, nakuwekea nyimbo, nakuwekea, na nyimbo zangu ziko YouTube, sijaficha, na huwa na share link, Injili ifike.
Alimradi injili ifike.
Lakini Mungu ni mwaminifu, niwaambie waimbaji, Mungu ni mwaminifu, nimemuona akinilipa. Yaani unapochukua kiasi cha fedha kufanya katika kazi yake, unashangaa Mungu kwenye ile kazi ya mikono yako ambayo amesema nitabariki kazi ya mikono yako, Mungu anabariki.
Watu wengi wanasema uimbaji wa kwaya na uimbaji wa binafsi una utofauti. Waimbaji wengi binafsi wanatupiwa lawama kwamba licha ya kwamba wanaimba kibiashara, lakini wengi wametoka kabisa katika ule uwepo wa Mungu. Yaani hawaimbi kwa ajili ya, yani kama unajua kwaya zina mpangilio, taratibu zake. Sasa hivi unakuta waimbaji kwanza hiyo kujirusha hadi zile staili za duniani zile zimehamia makanisani kwa waimbaji binafsi. Unaweza ukasema nini hapo mtumishi?
Grace iko hivi, kila mtu huwa na stage ya kukua katika kumjua Mungu. Kwa hiyo unayemuona anaiga, bado stage yake iko pale, lakini si kwa sababu amefika mwisho sasa, no. Kwa hiyo tusipende kuwahukumu watu kwa kuwaona stage waliopo. Kuna sehemu Mungu anawapeleka. Mungu anapotaka kukupeleka sehemu, anaweza akakupitisha sehemu ambayo hata watu wengine watakushangaa, mbona huyu anaiga nyimbo za Injili? Kumbe umepelekwa kule kwa sababu ujifunze kilichoko kule, lakini Mungu atakutoa kule, atakupeleka. Kwa hiyo tusipende kuwahukumu watu kwa stage waliopo. Kuna sehemu Mungu anapeleka, aliyewaita anawajua zaidi.
Wengine wakishapata nafasi ya kuimba, sasa uzuri wewe ni mama mchungaji, labda pengine unayaona. Akishapata nafasi ya kuimba sasa na ameshajulikana na ameshatoa nyimbo zake, mialiko ya hapa na pale, kurudi nyumbani kanisani pale kwani changamoto, wakati mwingine huyo anaibukia kwingine.
Ya hiyo inategemea na jinsi ambavyo unamjua Mungu. Mungu ukimjua zaidi, hakuna chochote ambacho kitakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Nimesema Mungu wetu ni Mungu wa amani. Kwa hiyo unapoona mtu ameenda hana utaratibu, yani wewe usimhukumu, ni bado anakuwa, bado anakuwa. Haleluya Grace.
Wewe mlezi wako katika uimbaji ni nani?
Haleluya. Mlezi wangu katika uimbaji ni mume wangu ambaye ndio mchungaji wangu pia. Haleluya. Mwalimu wangu pia. Namshukuru Mungu sana.
Hebu tupe kama kuna changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo katika uimbaji ikataka kukurudisha hata sijui niache tu.
Changamoto ambayo niliwahi kukutana nayo katika uimbaji ni studio moja niliwahi kurekodi nyimbo hapa hapa Mwanza. Lakini yule mwenye studio akaondoka na kazi yangu akaenda nao Nairobi bila kunipa. Kwa hiyo ilibidi mpaka nikaenda Nairobi kwenda kumfuatilia. Lakini namshukuru Mungu nilipofika Nairobi nikapata tena sponsor kwa kanisa nilofikia, nikarekodi tena zile nyimbo upya Nairobi. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kila jambo huwa lina sababu.
Kwa nini labda aliondoka nazo? Hebu tuambie kidogo.
Alipata kazi kule, kwa hiyo kabla hajazimalizia akajikuta ameondoka nazo na kuniaga.
Na kukuaga.
Kwa hiyo nikaenda kumfuatilia Nairobi, pale nilipofikia kwa askofu, akaniambia hapana, huku twende nikupeleke kuna studio, rudia tena hizi nyimbo na huyu atazileta, nitamtafuta mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kila kitu kila sababu
Kwa hiyo zile alizorekodi yeye akabaki nazo, yani
akabaki nazo, ingawaje alitupa, lakini zile nilizorudia mara pili zikawa the best zaidi kuliko zile.
zikawa na viwango vikubwa zaidi, ukaona
Yes. Yeah, lakini kwa wakati ule ameondoka na kazi yangu. Akasema sasa nafanya nini? Mbona nimetoa hela alafu ameondoka na kazi yangu yote, nafanya nini? Si niache tu.
ukakwazika kidogo, ile asili ya kibinadamu ikaja.
Yes, lakini namshukuru Mungu nikaendelea tena. Ndio.
Muda nao unasonga kweli kweli. Tupe ujumbe wako sasa kwa waimbaji, lakini kabla hujatoa wito wako kwa waimbaji wengine, mwishoni utuambie, toa wito alafu nikwambie ambacho tunamalizia nacho.
Amina. Wito wangu kwa waimbaji, cha kwanza napenda niwapongeze sana waimbaji wote. Hongereni sana. Yaani kazi ni nzito, inamhitaji Mungu, lakini pia tusinyong'onyezwe na midomo ya watu. Aliyetuita ametuamini, aliyetuita ametuamini. Haleluya. Usinyong'onyezwe na habari za watu, maana unapobeba kusudi la Mungu, adui huwa anainua watu ambao wanaweza wakakupaka matope, wakakufinyilia sehemu. Usihangaike na watu, angalia aliyekuita, songa mbele, mtumikie Bwana, taji yako utaikuta.
Amina. Sasa kuna mtu anahitaji kukupata, yuko maeneo tofauti, maeneo mbalimbali, yupo Geita kama ulivyosema Geita unatokea, yupo Mwanza na maeneo mengine.
Amen.
Anatamani kwanza pengine akushirikishe kwenye nyimbo yake, mbili, amezipenda nyimbo zako, tatu, anatamani akusikie live, akuite sehemu.
Ndio.
Ebu takupataje?
Ukiingia pale YouTube kuna email yangu iko pale, lakini pia kuna namba ya simu. Ukiingia YouTube unaandika DAINES RUSHITA, utakutana na email yangu, utakutana na mawasiliano yangu pale. Karibu mtu yoyote.
Kwa sisi ambao hatuna email, tunatumia kiswaswadu, hatuna smartphone, huko kwenye YouTube hatujui namna ya kwenda, na bado hatujapata elimu ya teknolojia namna ya kuifuatilia, kupata mawasiliano YouTube.
Napatikana kwenye redio RFA, nyimbo zinapigwa, Storm FM Geita nyimbo zinapigwa, Rubondo zinapigwa. Ukisikia wimbo umepigwa, omba yule mtangazaji atakupa namba ya simu.
Barikiwe sana mtazamaji, kwa siku ya leo ndo tunakomea hapo.
Amen.
Ninaamini ya kwamba umebarikiwa sana na nyimbo za mtumishi wa Mungu DAINES RUSHITA.
Amen.
Lakini wakati tunaondoka, tunapoelekea katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, nataka nikuache na wimbo huu unaozungumzia wanawake. Wanasema mwanamke ana wajibu nyumbani, kwenye familia, ana wajibu hata kazini anakofanya kazi, ana wajibu kanisani, ana wajibu pia ya malezi.
Mm. Mm.
Nini ambacho mwanamke anatakiwa kufanya zaidi ya hiki ambacho nimekuambia? Wewe mwenyewe mtazamaji unaweza ukaongeza ya kwako pale, lakini tunaenda kukuacha na wimbo huu wa mwanamke.
Mm.
Naitwa Grace Mbise. Mungu ni mwema. Nimemuona Mungu kwa siku hii ya leo kupitia mtumishi wa Mungu DAINES RUSHITA ambaye tulikuwa naye kuanzia pale saa 1 kamili asubuhi mpaka sasa ambapo sisi Tunaweka kila kilicho chetu chini ili kupisha vitu vingine kuweza kuendelea.
Amen. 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 Amen.
Grace Mbise, kwa heri.
Asante, bye. Amen.
Mwanamke simama, waweza. Mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke ni msingi wa familia. Mwanamke simama kwenye zamu yako. Mwanamke simama, waweza. Mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke ni msingi wa familia. Mwanamke simama kwenye zamu yako. Tuimbe mwanamke ni jeshi kubwa, simama, unaweza. Waweza. Mwanamke ni jeshi kubwa, simama, unaweza. Unaweza, unaweza. Ndani yako kuna uweza, kibali unaweza. Ndani yako kuna uweza, kibali unaweza. Tumbo lako mama limebarikiwa, tumbo lako mama limejaza dunia. Uumbaji wa Mungu waanzia kwako, ewe mwanamke waweza, waweza. Simama, ewe mwanamke waweza. Unayesoma, soma kwa bidii, usichanganye mapenzi na shule. Elimu ni msingi wa yote, soma kwa bidii, fanya kazi, fanya kwa bidii, mkulima, lima kwa bidii. Wapendwa wanawake wenzangu, Mungu ametuamini, amemtumia mwanamke kuweza kuongeza dunia nzima. Ameweka kibali ndani yako mama.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.